Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day. Tumekutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine na shukrani kwako ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Lakini shout out kwako ambaye unaendelea kudondosha comment yako hapo chini katika stories zilizopita. Shukrani sana kwa sababu wewe ni wa muhimu sana kwetu. Lakini nimekusogezea story ambayo yani inafanya hata mzungumzaji kuna wakati fulani unaweza kujiuliza kwamba ni nini kinaendelea au ni nini kimeingia katika vichwa vya watu hawa. Ni story ambayo imeendelea kuzungumzika na sijui tatizo ni nini, sijui ni mapenzi kweli, sijui ni kiki kuendelea kutrendisha kiki zao au ni nini kinaendelea. Story hii inamuhusu msanii mkubwa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz pamoja na The African Princess Nandy. Ukisema hivyo kwa mtu rahisi rahisi anaweza kazani mzaha, akacheka, akaona ni masihara, lakini kwa kitu ambacho wamekifanya kinatuweka wazi watazamaji wao, kinatuweka midomo wazi watu ambao tunawafuatilia. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz aliweza kuposti kitu tofauti. Nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz yuko kule nchini Dubai na yupo kule kwa ajili ya show, lakini si show peke yake, yupo kule kwa ajili ya matembezi ya kifamilia. Kama ambavyo ukipita katika ukurasa wake wa Instagram utaona anaposti picha akiwa na mama yake, wamenieni kama vile wameenda vacation hivi, kula raha tu wenyewe. Lakini pia tunaona yuko na dada yake Esma Platnumz, yupo na shemeji yake Petimani wa kuache mume Esma Platnumz. Mbali zaidi yuko na mume wa mama yake Mr. Rari Jones ambaye ni wanatusemaga ni kibente ya mama Dangote. Wako wote kule. Lakini mbali na wao kuwa kule, tumeona The African Princess Official Nandy, jina ambalo anatumia katika ukurasa wake Instagram. Yeye pia yuko kule nchini Dubai. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni utofauti wa kitu ambacho wametufanyia. Yaani unajua tunasema ni utofauti kwa sababu hajaikuwa matarajio ya Tanzania wengi. Unajua kwa ukaribu ambao Nandy yuko na Hamisa Mobetto ni kama marafiki, kwa ukaribu ambao yani unafikiria unasema Nandy amewaza nini. Kupitia Insta story Diamond Platnumz aliweza kuposti picha yuko na Nandy. Nandy amevaa kama track fulani hivi ya damu ya mzee, alafu pia amevaa shingoni cheni zimeandika WCB. Diamond amevaa kama nguo fulani hivi nyekundu, pia amevaa cheni zimeandikwa WCB. Alafu kinachoendelea pale wanakunywa Pepsi. Kama unavyofahamu Pepsi ndiye mdhamini mkuu wa Wasafi Festival 2018 ambao rasmi inaenda kuanza tarehe 24 Novemba katika uwanja wa Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara. Sasa wanaendelea kufanya promo za Pepsi sawa, lakini kitu ambacho kimekuja ni video, yani kama vile watu fulani wapo kwenye mahaba mazito, haijawahi kuwazika wala haijawahi kutokea Diamond na Nandy hata wakawa na ukaribu hata kidogo. Ndio maana hichi kitu kimewashtua watu wengi sana. Sasa Diamond ameposti video afu akaandika mama yenu. Hivi unaelewa nini hapo kwa haraka haraka? Mama yenu. Inachoma unajua Ka inaumiza hivi, lakini mapenzi ni nani? Ni hisia, unaelewa eh? Mapenzi ni hisia, na mtu anapokuwa na hisia zake huwezi kumzuia kufanya kile anachoona, kile anachojisikia. That's why tunakwambiaje, mapenzi ni hisia na kila mtu anafanya anachojisikia endapo hisia zake zimemtuma. Lakini je, Nandy na Diamond Platnumz kwa nini wamekuwa hao? Na Diamond asiwe na mwingine au Nandy asiwe na mwingine? Kimekuwa kitu cha tofauti sana. Baada ya kuposti hiyo kwamba mama yenu, akaja akaposti video nyingine tena ambayo baada ya kuposti hiyo video mama yenu, baadaye akaja akaposti na mama wa taifa. Unaona vitu fulani hivi ambavyo vimeleta, yani ameposti video ambayo inamuonyesha yuko anadendeka na Nandy, kama ambavyo nimekuelezea, wamevaa nguo kiasi hicho, wamevaa nguo za rangi hiyo, alafu wamevaa na micheni yao WCB, wanakunywa Pepsi, afu akaandika mama yenu kupitia Insta story yake. Yani unajua mama yenu it means kwamba ni bebe wake, ni nani. Nyingine ikaja ikapostiwa alafu ikaandikwa kwamba kwenye mabano mama wa taifa. Yani mama wa taifa, mama Dangote au nani? Lakini ukumbuke hizi video hapostiwi mama Dangote, anapostiwa The African Princess Nandy ambaye ni mtu ambaye amewahi kuonekana akitoka kwenye mahusiano na Billnass na watu wengine tofauti tofauti, ingawa kuna wengine waga inashtusha kusikia kwamba ametoka kimahusiano na Nandy, lakini hili la Diamond Platnumz limeleta mshtuko mkubwa sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tunafahamu hata ukaribu hawajawahi kuwa nao. Sasa wote wapo Dubai, lakini haya mapenzi yameanzaje? Haya mapenzi yanakujaje? Diamond mbona nataka kumpa pressure Zari? Ingawa mmeshaachana na Zari, lakini ni mzazi mwenzako, heshima inatakiwa iendelee. Mbona nataka kumpa pressure Hamisa? Sawa, Hamisa sasa hivi kwa Marekani, lakini ni mzazi mwenzio. Ila ukizingatia kitu kingine, Nandy na Hamisa ni marafiki, ni mashoga, wanapostiana. Ayo kuposti Nandy anaimba wimbo wa Madam Hero wa Hamisa. Hamisa amewahi kuposti mara nyingi, anaimba Kivuruge, anaimba Ninogeshe, lakini pia anaimba Aibu, nyimbo zote za Nandy. Wamekuwa karibu, tunaona baadhi ya matamasha Nandy anavishwa na Mobeto Stylish ambaye ni brand ya Hamisa. Sasa ni nini kinaendelea? Kwa nini Nandy anamfanyia hivi Hamisa? Sawa, ameshaachana, lakini ni kama vile anataka kumkomoa au inakuwaje? Lakini Tukirejea nyuma hatuwezi jua, labda Nandy naye anataka kusajiliwa Wasafi Festival, lakini kama Nandy anataka kusajiliwa Wasafi Festival, ukumbuke kwamba Nandy ni moja kati ya watu ambao wana perform katika jukwaa la Fiesta, unaelewa eh? Toka Fiesta inaanza mpaka mikoa yote iliyopita. Jana tu hajaonekana Singida kwa sababu jana walikuwa Singida. Sasa kama vile Nandy hajafika Singida ndio yuko hivyo Dubai kuhusiana na tamasha hilo kubwa ambalo lenyewe halijaja jana tu, ni muda mrefu sana tuliwahi kuona na posti anasema Dubai itakuwa hivi itakuwa hivi. Lakini sasa ukumbuke kwamba uhasimu ambao wako nao watu wa Clouds Media Group na Wasafi Media utakuwaje kama Nandy ni mtu ambao Clouds Media Group wamembeba? Na kama ufahamu ni kufahamishe kwa uzuri, Nandy ametokea Tanzania House of Talent THT ambayo yuko chini ya mkurugenzi wa Clouds Media Group Mr. Ruge Mutahaba, na kuna za chini chini ambazo zinasema kwamba Nandy huwa anatoka kimahusiano na Ruge Mutahaba, na ndio maana ukifuatilia kwa uzuri Nandy hajawahi kuelewana na Zamaradi Mketema na wala hajawahi kuwa karibu na Zamaradi Mketema. Kuna kipindi fulani ambapo ilisemekana kwamba Nandy anatoka na Ruge na Zamaradi Mketema alichukia chukia, hajawahi hata kumsupport Nandy katika kazi zake toka tumewahi kuona Nandy anatoa kazi, na aliyakuwa ni mastaa wengi ambao huwa wanamsupport kutokana na jinsi ambavyo Nandy anaonekana na adabu, ni tofauti na wanavyomsema Ruby labda hana nidhamu, lakini kwa Nandy imekuwa tofauti, umeona eh? Na kitu kingine ni kwamba kama ambavyo unafahamu Ruge Mutahaba anaumwa na mpaka sasa hivi hajawahi kuwekwa wazi kwamba anaumwa kitu gani, lakini wajuzi wa mambo tunafahamu kwamba anasumbuliwa na maradhi ya moyo na sasa hivi yuko kule nchini India kwa ajili ya kutibiwa. Na siku kama 4 zilizopita Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti Ruge Mutahaba akasema kwamba ninakumisi zaidi ya unavyofikiria, ninakumisi zaidi ya ninavyoandika, ninakumisi zaidi ya unavyofikiria wao, kwa sababu umekuwa mwalimu mzuri, umekuwa baba mzuri, na mbali zaidi umekuwa mshauri wangu mkubwa na mtu ambaye hata nifanyeje hujawahi nitupa, hata nikoseeje umekuwa ni mtu ambaye unanirekebisha na kuweza kunivusha katika magumu. Wewe ni mtu ambaye umenitoa katika magumu na kunipeleka katika mema. Nakupenda Ruge Mutahaba, nakupenda na ninakuombea Mwenyezi Mungu akuponye haraka. Katika posti ile Nandy ambayo aliposti aliweza kuturn off comments, watu hawakuweza comment, ilikuwa utapita uta like alafu utaendelea na mambo mengine. Wajuzi mambo akasema kwamba kama amefanya hivyo it means amemisi penzi lake ambalo alikuwa amelizoea kutoka kwa Ruge Mutahaba, na tunafahamu Ruge anaumwa. Lakini hebu turejee nyuma, unajua Diamond na Ruge Mutahaba hawaelewani. That's why ndio maana mambo amefika hapa. Ruge alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wana manage Diamond Platnumz, lakini mwaka jana tuliona waliingia katika beef zito, ikawa ni mtafaruku mkubwa sana, na ndipo pale ambapo Ruge aliamua kumuinua Alikiba na kuweza kuendeleza figisu figisu kati yake na Diamond Platnumz. Hawaelewani mpaka dakika hii tunavyozungumza na wewe, ingawa watu wanasemaga kwa ndani waga wanaelewana, lakini katika sura ya nje hawaelewani. Mbali na hivyo, tukiangalia tu kwa hali ya kawaida, unajua hata kama hawaelewani, wanaelewana kwa ndani, lakini vitendo ambavyo wanafanya nje si vitendo vya kuonyesha ni watu ambao wapo katika mahusiano mazuri. Sasa hichi kinachoendelea, Nandy analelewa bado na THT, alafu Nandy leo anaenda kuhang na Diamond Platnumz. Da, yani ni kama vile una kidonda alafu mtu anaenda kukuchomelea msumali wa moto. Pata picha maumivu ambayo utayasikia, ndicho ambacho ameenda kukifanya Nandy. Kuna baadhi ya comment ambazo wamezitoa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, wanasema Nandy, ngoja tukusomea japo kwa uchache. Wengine wanasema da, Diamond unaamua kabisa kujidhalilisha hadi huyu mtoto unaenda kumfanyia hivi. Kuna mwingine anasema sipati picha Nandy, kama vile ile video uliyorekodi na Billnass, je utarekodi pia na Diamond? Da, sema mtoto wa kike unapenda sana vitu vya wakubwa, tulia we bado mdogo bwana, tengeneza maisha. Huyu anasema kwa upande wangu mimi naona Diamond anaendeleza usimba wake, endeleza baba mpaka wakukome na akili isogee. Huyu anasema kwa upande wangu mimi naona Nandy unaendelea kujidhalilisha kwa heshima ambayo Tanzania tumekupatia na hichi unachokifanya hata ufanani. Hebu rejea kwa Mungu wako alafu ufanye muziki mzuri uweze kuzungumza. Wanasema sema Nandy naona unataka kiki. Huyu anasema da, naona kabisa Nandy anaenda kuperform Wasafi Festival kwa urahisi rahisi, naye anaenda kuwa nani balozi wa Pepsi nchini Tanzania. Da, Nandy umebreak internet kwa kitu hicho. Huyu mwingine anasema da, kwa mlichokifanya haki ya Mungu mmetuweza. Diamond wewe tena kutoka na Nandy, mbona kama unatukosea adabu mashabiki wako? Huyu anasema Diamond ulichokifanya bwana si ungwana. Unafahamu kwamba Nandy ni rafiki wa Hamisa, kwa nini unaamua kufanya hivi? Ina maana Nandy umemsaliti kweli Billnass au umeamuaje? Mbona sikuelewi? Nandy na Billnass washaachana bwana. Huyu anasema kwa upande wangu mimi naona acha wadendeke tu, acha wale raha, kwa sababu hakuna maisha kama kula raha katika mahusiano ya sasa hivi. Shout out kwenu, big up kwenu, endeleeni kula bata bwana, hakuna mtu ambaye ataweza kuwaongoza katika maisha yenu. Mimi hata sielewi kinachoendelea, naona mapepsi tu hapo yanaendelea kunyweka. Diamond bwana, una mambo ya hatari. Huyu anasema da, Diamond umeamua kuwatangaza Pepsi hadi Nandy umemsogeza katika ufalme wako, basi Wasafi Festival kwere. Huyu anasema kwa upande wangu mimi sioni kama umefanya sahihi sana, kwa sababu tunafahamu kwamba Nandy ni rafiki wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu mwingine anasema mmekaa busy kwa comment Nandy ni rafiki wa Hamisa Mobetto, kwani Hamisa na yule Joshi wa Marekani mbona hamjasema kama vile ni mpenzi wa mtu? Acheni kuna nani fulani ameandika hapo. Kwa upande wangu mimi sidhani kama ni sahihi, kwa sababu anamdhalilisha Billnass. Kwa upande wangu mimi naona kama vile anawasaliti Clouds, kwa sababu wao ndio wamemlea na wamemfikisha hapo. Shukrani sana kwa comment zenu, lakini unajua tukifuatilia katika hichi ni kweli, kwa upande wa pili utaona kama vile Nandy anawadhalilisha Clouds Media Group, Kwa sababu ni watu ambao wanamlea, wanambeba, wamemsupport kwa kiasi kikubwa sana mpaka kumfikisha leo hapa alipo. Anatoka na ngoma yake ya Aibu, kutoka kule alikotoka mpaka tunamuona hapa kwenye Nagusa Gusa, kutoka kule kwenye Nagusa Gusa, kutoka kwenye Baby One Day. Shukrani sana, mimi naitwa Tuma. Shout out kwako ambao unaendelea kutufuatilia kupitia Mwendokasi TV and goodbye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.